Mko chini ya ulinzi. Tulie hivyo hivyo. Shemeji, shemeji. Dada. Dada. Dada!
Chagui. Huyu ni tajiri, huyu hana noti, hayabagui. Huyu digitali, huyu analogi. Tena huwezi amini ukisimuliwa yanaua, ama yanamlegeza komando na mtoto anatulia. Ni wewe umtafute, alafu akupate yeye na kumpamba umpambe. Ulegeze udate, anachotaka apate, na mwisho akuache. Akienda we muache, atakuja mwingine.
Jamani, samani.
Bila samani.
Mr. Mbunge hapa ndo nani? Boss, nahitajika. Wewe ndo Mr. Mbunge?
Ndio mimi. Vipi ya dadangu? Anaendeleaje?
Njoo tuzungumze kidogo.
Sawa dokta. Dokta, vipi ya dadangu? Anaendeleaje?
Hali ya dadako inaendelea.
Doctor, there is a patient inside.
Okay.
Kwa nini akulize? So fungu lako pengine. Akikudondosha muache, hata kuokota mwingine. Asipoiona thamani yako, ataiona mwingine. Kweli ulimpa mapenzi yakafanya karata, alimteksti grolijioni akikupakata. Pele kule ibyo byagiye na bindi biroza, usilie usijutie, yupate kupoza. Hata kukanda maumivu utapona, hata chanda chema takuvi.
Bila shaka ndio Mr. Mbunge.
Mr. Mbunge, tupo hapa kwa ajili ya kesi ya mauaji ya shemeji yako kumuua mdogo wake kwa ajili ya wivu wa mapenzi.
Shemeji yangu?
Ndio, shemeji yako. Si huyu hapa shemeji yako?
Hapana. Usio shemeji yangu. Alafu shemeji yangu ameshakufa muda mrefu. Huyu muuaji ni lazima nimtafute.
Miaka yote hiyo umeishi bila kumfahamu shemeji yako? Boss, kuna siku ulituagiza mimi na Masinginyi kwa dada yako, tukakuta picha imebandikwa ukutani. Na hisi atakuwa ni
Mr. Mbunge, nahisi uko sawa.
Mke wangu, unajua nakupenda sana.
Abe mume wangu. Nakupenda pia mume wangu.
Huwa naenjoy sana napokuona. Kwanza Nashukuru.
Nashukuru pia.
Nafurahi kusikia hivyo mke wangu.
Sawa mume wangu.
Haya, niambie.
Poa tu.
Leo jenda kwa mama fulani kule.
Nilienda ila muda fulani, sikukaako sana, nikarudi nyumbani.
Hapana. Hiyo tabia siitaki. Na iwe mwanzo na mwisho mke wangu. Naomba unielewe kwa hili.
Lakini wewe mume wangu unapenda sana kufuatilia mambo yangu.
Tashindaje kukufuatilia ingali kwa kwamba wewe ni mke wangu?
Unafuatilia sana mambo yangu wewe.
Mke wangu.
Lakini wewe uoga sijawahi kufuatilia hata siku moja. Unatoka hapo unaniacha uko busy na simu zako. Uko busy na message. Sijawahi kukuuliza unaongea na nani, unachati na nani. Lakini wewe kila siku unaniuliza, yani leo tu nimetoka kwenda kumuona rafiki yangu.
Hebu naomba ukae kimya.
Ni wewe umtafute, alafu wakupate yeye na kumpamba umpambe. Ulegeze udate, anachotaka apate, na mwisho akuache. Akienda we muache, atakuja mwingine. Kwa nini akulize? So fungu lako pengine. Akikudondosha muache, atakuokota mwingine. Asipoiona thamani yako, ataiona mwingine. Kweli ulimpa mapenzi yakafanya karata, alimteksti Croligioni akikupakata. Bile kule ibyo byagiye na bindi biroza, usilie usijutie, yupate kupoza. Hata kukana maumivu utapona, hata chana chema takuvi shana mtapendana.